Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, of course, hatuacha kumzungumzia Mbosso. Lakini pia kama tunafahamu, Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao walishawahi kusimamiwa na lebo ya WCB Wasafi, lakini baadaye of course aliweza kuondoka WCB na kujitegemea yeye mwenyewe kama msanii as a solo artist, umeelewa vizuri. Lakini pia wakati Mbosso anajaribu kuondoka WCB, kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa, kulikuwa kuna kauli ambazo zilikuwa haziko sawa kwamba ameondoka kwa shari, hana mahusiano mazuri na Diamond na vitu kama hivyo. Tuliona kwenye upande wa ndugu yetu Baba Levo aliweza kuja public na kusema kwamba of course Mbosso ameweza kuondoka WCB na ameondoka kwa salama kabisa, hakuna chochote ambacho Diamond ameweza kumtoza na vitu kama hivyo, kwa sababu aliomba pia kwa Diamond kuweza kuondoka vizuri. Lakini mara baada ya Mbosso kuweza kuondoka WCB, kulikuwa na nyimbo ambayo aliitoa, na of course hii nyimbo ilikuwa ni, I think ilikuwa ni Aviola kama sijakosea vizuri. Lakini sasa kulikuwa na misunderstanding kwamba kuna baadhi ya verse ambayo ameandikiwa pale na Diamond Platnumz ndo ilifanya ngoma kuwa kubwa na vitu kama hivyo nini, umeelewa vizuri. So maneno yalikuwa ni mengi, lakini pia taarifa za Mbosso kuweza kuondoka WCB Wasafi zilikuwa zifanyike kwa process, yani pole pole, lakini mtu ambaye alikuja aka expose kwamba Mbosso aondoke, umeelewa vizuri, alikuja kuiweka public kwamba ameondoka WCB Wasafi ni Baba Levo. Na Baba Levo amezungumza hili swala, amesema kwamba of course mara baada ya kuiweka public kwamba Mbosso ameondoka WCB Wasafi, alisema kwamba Diamond aliweza kumshambulia Baba Levo kwenye mitandao ya kijamii, namzungumzia alimfuata kule DM na akamwambia kwamba mimi sina msemaji, sijakwambia utangaze kwamba aondoke 1 2 3 hivi na hivi na hivi, na mimi sina msemaji wowote ambaye anisemea kwenye sala yangu muziki na vitu kama hivyo. Lakini Baba Levo akasema hata kama mzee, mimi nimekuelewa, lakini naomba nilizungumzie hili ambalo naliona mimi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kulikuwa kama kuna kagomvi fulani kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz. So kwa story zaidi, hebu msikilize Baba Levo kauli ambayo anaizungumza hapa, alafu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii video ambayo tumekuwekea.
Baadhi ya
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.